Husishwa sana na striker kutokea pale Uganda Vipers, Allan Okello.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Msimbazi Simba wanahusishwa sana na kumsajili striker kutokea pale Vipers ya Uganda, Allan Okello. Tuko na mchungaji wa Simba, tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema kwanza?
Kwema kabisa, Mungu ni mwaminifu.
Mambo yanaenda mchungaji?
Mungu anasaidia sana. Yeah.
Naona mnahusishwa sana na striker kutokea pale Uganda Vipers, Allan Okello. Kwa upande wako, unadhani Simba wanahitaji wa strikers?
Simba wanahitaji. Mastreka bado yanahitajika ndani ya Simba, hawajafikia mwisho. Maana ni timu ambayo inajengwa. Kumbuka mashindano haya ni mengi ambayo Simba anaendea. Kombe la shirikisho, kutakuwa na kombe la CRDB, kutakuwa na NBC, yote na NBC. Kwa hiyo kuna shirikisho. Kwa hiyo ni mashindano mengi ambayo lazima upate watu ambao watakuwa strong. Akiumia huyu, huyu anafanya vizuri. Huoni Yanga wanavyohangaika? Walikuwa na kipa tegemeo mmoja tu. Kwa hiyo alivyoumia, unawajaribisha wote wawili. Huyu anaonekana hafai, kafungwa, unamleta yule. Kwa hiyo ni changamoto sana. Lazima upate watu strong.
Lakini kuna huyu striker alitokea Geita, Valentino Mashaka. Alicheza mechi mbili akafunga goli mbili. Hatumiki kwa sasa. Striker mnaye lakini mnataka mwingine, kwa nini?
Bado. Yaani Mashaka akiwepo ni swala lingine, Ateba ni swala lingine, akiwepo yule Mganda swala lingine. Ndio maana makipa tunao karibu wanne. Lakini wote wenye ubora huu mmoja. Wawili wa national team ya Tanzania, mmoja wa Guinea. Kwa hiyo mastreka nao inabidi tupate wengi. Maana sasa hivi hatutaki kubahatisha tena, tunataka tuwe na watu ambao wana uhakika zaidi. Ni mabadiliko ambayo Simba hajayazoea, inabidi tuyazoee. Kuwa na makipa ambao wana uwezo sawa ndani ya timu, kuwa na mabeki ambao wana uwezo sawa ndani ya timu. Ndio maana hata beki mmoja akiumia panakuwa hamna lawama. Mfano kama juzi katikati hapa, Shabalala kwa hachezi, Valentino kwa anacheza. Lakini mambo yalikuwa yanafanyika, mambo jambo yanaenda vizuri. Hata Kapombe sipokuwepo, Kijiri yupo, mambo yanaenda vizuri. Ndio Simba ambayo tunaitamani tuwe na hivyo. Namba 6 sasa hivi ziko tuna watu karibu watatu, namba 8 hivyo hivyo. Ndio Simba ambayo tunaitamani hii na kikosi kipana. Huyu hata sipokuwepo, yule anakuwepo na maisha yanaendelea.
Unakubaliana na watu ambao wanasema kwamba Jean Charles Ahoua anahitaji mtu wa kumpa challenge?
Ni watu wanavyosema ni mtazamo wao. Lakini tofauti na mwalimu wa Simba. Mwalimu wa Simba yeye anavyomchezesha yule anamchezesha kwa malengo. Na kazi yake na malengo ambayo mwalimu anampa anayatimiza. Nyinyi mnamuona kama hafanyi kitu, lakini kuna kazi ambayo mwalimu anampa maelekezo, anafanya na timu ina score, inafanya vizuri.
Lakini kwa nini watu wengi wanamkosoa sana, lakini ukiangalia takwimu zake zinambeba?
Namba lazima zimbebe. Maana ni mtu ambaye sasa hivi ana goli 6, ana assist karibu 5. Ni mtu ambaye akiingia ndani ya kwenye game unamuona kama hafanyi vizuri, lakini mwisho wa siku Simba inapata matokeo kwa kupitia yeye. Yeah.
Kwa hiyo wana Simba hamna shaka na,
Au awepo, lakini namba 10 lazima ingine iongezwe kwamba siku ikitokea ameumia mwingine aweze kurecover. Au kuna mechi alikaa bench, mbona tulimkumbuka na alivyoingia tukashinda. Nakumbuka siku ya mechi sio na Coast. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mwalimu waga majukumu akimpa anayatimiza. Mbaya zaidi ni kwamba yule ana vitu viwili. Kwenye faulu anaweza akakupa kitu, kwenye assist anaweza akakupa kitu. Hata asipofunga assist anaweza akakupa, kwenye faulu anaweza akafunga, na pile vile vile hata kufunga yeye mwenyewe anafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana vitu karibu vitatu peke yake. Kuna mchezaji mwingine kitokea faulu afungi. Umeona? Assist atoke anataka afunge yeye, lakini huyu ni tofauti na wengine.
lakini tetesi pia zinamhusisha Faisal Salum Feitoto,
Hawa akina Faisali ni kweli tunaenda kwa sababu ya majina.
lakini anafaa, ni mali hiyo.
Anafaa. Ni mali afu ni mali nzuri sana sokoni, anaweza kufanya vizuri. Lakini kuna shida ambayo imejitokeza sasa hivi. Mchezaji anaweza kaperform huko alipo, lakini kumleta kwenye timu husika akashindwa kuperform. Umeona mtu kama Chasambi? Chasambi ndo sasa hivi ni kama anasababisha Simba ikimbie. Ni mchezaji ambaye anaonekana wa kawaida, lakini ndani ya Simba sasa hivi anaonekana na mchango mkubwa ndani ya Simba. Na mwalimu kuna mechi zake anampa na anafanya vizuri. Kwa hiyo swala la Faisal inaweza huku alipo akafanya vizuri, akaja Simba Sports Club asiperform. Haya yote yanatokea. Au akaja akaperform akafanya vizuri. Ndio maana akamwambia hivi Elia pamoja na kuja Simba kuonekana ana form nzuri, bado tutaendelea kumpa mechi. Ni mtu ambaye siku ya kwanza anaonyesha vitu vikubwa. Hata Mutale alipokuja kwenye siku ile ya Simba Day, alionyesha mambo makubwa, tukasema kweli mchezaji si ndio huyo hapo. Lakini mwisho wa siku umeona. Kwa hiyo mpira una tabia, mtu akadrop muda akapanda. Kwa hiyo mtu kama Ahoua tuendelee kumpa nafasi, atafanya mambo makubwa. Mbaya zaidi umri wake ni mdogo. Kwa Kwa hiyo siku zijazo anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ndani ya ligi yetu.
Lakini baadhi ya watu wanamkataa Joshua Mutale mapema kweli kweli, mchungaji. Hili kwa upande wako huoni kwamba lina mdemoralize mchezaji?
Yaani hilo linamshusha morali. Lakini pamoja na kusema linamshusha morali, ndio kipindi ambacho watu wa kumjenga mchezaji ndio mwalimu amjenge. Ndio maana unakuta hata kimtoa mwalimu bado anamkumbatia, bado anampa ile hope. Mwampe hope atafanya vizuri. Ni muda tu. Mbona Mukwala naye ilionekana kwamba ameshindwa? Lakini mbona muda tulivyompa muda anafanya vizuri. Ateba hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye aendelee kupewa wakati, atakuja kubadilika, atafanya mambo makubwa zaidi. Yeah. Na naiona hii attendance itaendelea hivi hivi. Itaendelea mpaka mwisho wa msimu. Maana magari sasa hivi ndio yameanza kuwaka moto. Kama magari ya Yanga yamewaka moto na Simba, ulichodondosha nyuma ndio utakachokikumbuka siku zijazo. Yeah.
Kwa hiyo hamna wasiwasi wana Simba kwa
Yeah. Tuendelee hivi hivi mpaka mwisho, Yanga ashinde, Simba ashinde. Simba anabeba ubingwa.
mkikutana nao
Tuseme tukikutana nazo tunawafunga, na tukiwafunga Simba anachukua ubingwa. Mara safari hatukubali kufungwa na Yanga tena, itakuwa ni marufuku.
anamlinda Mpanzu, lakini
Nasema hivi, Mpanzu tumemwombea tokea juzi. Juzi nimefunga siku moja kwa ajili ya Mpanzu na nitafunga tena wiki ijayo kwa ajili ya Mpanzu. Tumewawahi kabla hawajamwahi. Safari ni kuwaiana. Sio wao tu, hata wachezaji wenyewe kwa wenyewe waga wanawaiana. Sasa tumemwahi, mambo yatakuwa mazuri.
mambo yako vizuri kabisa, burudani.
Yeah. Yeah. Na baada ya mwaka mpya nitadili na Joshua Mutale. Ni awamu kwa awamu. Baada ya mwaka mpya nitadili naye. Na yeye mambo atafunguka.
Yule Joshua Mutale wa kipindi kile sio huyu.
Hata sio huyu, kuna kitu kimemwekea, kuna ukungu upo. Mara anadondoka mwenyewe, mara goli aliendi, alioni. Ni mambo ya kishirikina tu ambayo ndo anadili. Yeah.
Kauli ya jeshi la magereza bila shaka umeiona mchungaji, dhidi ya Haji Sunday Manara.
Yeah, nimeiona. Yeah.
Kwa kitendo ambacho alikifanya Manara, unakizungumziaje pia na kauli ya jeshi la magereza?
Sio swala zuri. Haileti picha nzuri kwenye taswira ya mpira. Umeona? Pale kulikuwa na uwezekano wa kumwambia ngoja nimalize and then nitaondoka. Lakini si kama vile alivyosema, ile kusema kwamba mimi kama mfungwa haileti picha nzuri. Na ile haileti tabia nzuri kabisa. Ila sisi tunamwombea msamaha.
Kwa maana kwamba Haji Manara alikosea.
Alikosea. Alichofanya vile sio sawa. Lakini tunamwombea msamaha kama wana mchezo wenzake kwamba magereza wamsamehe tu. Yeye ni binadamu kama binadamu mwingine. Huaga na yeye saa zingine anaghafrika kama binadamu mwingine anavyoghafrika.
Inaweza kuwa pia ilikuwa ni furaha ya ushindi.
Na iwe hiyo iwe onyo mwingine tena sijihusishe, ule ni muhimili. Ule ni muhimili, ni jeshi la magereza, haitakiwi kubeziwa, ni sasa tunatakiwa tulisifie. Ni jeshi ambalo linawalea wafungwa wetu. Umeona? Na ufungwa sio kwamba leo wewe kwamba yaani kuna uwezekano vile vile ukaenda kule. Ni jeshi ambalo linalea wafungwa. Ni jeshi ambalo limetutoa mbali. Kwa hiyo kitu ambacho Manara alizungumza alighafrika. Inawezekana labda alikuwa na jaziba zake akaafrika. Kwa hiyo na sisi tunamwombea msamaha kwamba kitu ambacho amezungumza hakuzungumza kitu cha kiungwana. Tunamwombea msamaha kwa jeshi la magereza. Kitu ambacho anazungumza sio kitu kizuri. Tunamwombea msamaha, siku nyingine isitokee ile alilofanya. Iwe mwanzo na mwisho, asirudie tena. Maana Manara tunampenda. Sio kwamba tunampenda kivipi? Tunampenda kwamba ni mdau wa mpira. Mbaya zaidi ni mtu ambaye akatutoa mbali. Yeah. Ni mtu ambaye akatutoa mbali kimpira. Hivyo kumbuka ujue kuna watu wengine wamependa mpira kwa ajili ya Haji Manara. Yaani Manara ile kuwepo kwake tu kumesababisha sana mpira wa Tanzania na upige hatua. Ni mtu ambaye inabidi aheshimike na apewe heshima yake. Umeona bana? Ila jana alighaflika kama binadamu, maana hakuna binadamu ambaye hakosei, lakini heshima yake bado itaendelea kuwa pale pale. Na jeshi la magereza kwa niaba ya yeye tuna sisi wana mchezo tunamuombea msamaha kwamba tukio lile sio la kiungwana, na tunaomba msamaha kwa dhati kabisa kwamba halitatokea tena.
Kuna vyovyote ambacho mmejifunza kama mashabiki?
Tunajifunza kukosea ndio kujifunza kwenyewe. Yaani tusibeze mamlaka. Hata Biblia imeandikwa heshimuni mamlaka zilizopo duniani. Kwa hiyo mamlaka zilizoko lazima ziheshimiwe, sio za kuletea dharau. Sema tu wamemstahi kwa sababu ya ule mchango wake wa mpira tu. Lakini kwa mtu mwingine ilikuwa ni swala lingine tena. Umeelewa? Vitu vya mamlaka havitaki kujibizana. Mamlaka ni mamlaka tu. Iwe mamlaka ya design gani ni mamlaka. Lazima uiheshimu. Na Mungu anataka iziheshimike mamlaka ili amani iendelee kudumu. Kwa hiyo kitu kilichofanyika kisijirudie tena. Watu wengi wanasema oh, namtetea Haji Manara. Umeona bwana? Yule jamaa kwanza sio rafiki yangu. Na mimi sijawahi kuonana naye toka nizaliwe. Yaani live hivi sijawahi kuonana naye. Ila tu na thamini mchango ambao ameufanya kwenye mpira wetu mpaka watu kupenda mpira. Mimi watu ambao nawapa heshima kubwa kwenye mpira Kwanza Akaria, nampa heshima sana mpira. Pili, msemaji wa Simba, mimi namkubali sana. Inawezekana watu wanaomkubali katika asilimia 100, mimi labda inawezekana labda wa pili. Na mimi kwa Mungu namuombeaga sana. Hata zile kauli anazotoa watu wanazompendea, wasifikiri kwamba ni huku nyuma kuna watu, kuna nguzo ziko huku nyuma. Kuna nguzo ziko huku nyuma ambazo zinamuombea. Watu hawajajua tu. Maombi na dua ni vitu vikubwa sana. Hivi vinaweza vikakusimamisha sehemu hata ambapo kubalika kwa kubalika. Si umeelewa mpaka hapo? Yeye anakubalika mpaka na wanawake. Ukienda huku TikTok wanamuigiza mpaka sauti yake wanawake hao. Maana yake ni mtu ambaye ana mvuto. Ule mvuto huji hivi hivi. Huku nyuma kuna watu wanafanya kazi ya kukuombea, kukupa baraka, usishindwe, uzidi kufanikiwa. Ndio maana atazidi kustawi. Na atastawi kama mtende wa Lebanoni. Ya Ahmed Ally. Na watu wanasema kwa nini wewe interview zako zote Ahmed Ally unapenda kumsifia? Kwambia hivi, yule ana kitu cha peke yake. Kwanza ana busara ya kuongea. Pili, panapostahili kusema anasema, panapostahili. Na sija kumuona yule jamaa amechukia mimi toka naweza kumjua. Muda wote ni tabasamu tu. Kwa hiyo watu wa design ile ni wachache sana. Sana. Watu wa design ile ni wachache sana. Yaani bwana sija kumuona mimi amekasirika. Au akapatwa na jaziba. Ni muda wote. Tena yule bwana ingebidi awe mlokole tu. Basi tu. Ingebidi awe mlokole. Awe padri. Ni mtu ambaye muda wote ni mtu wa kucheka tu, tabasamu. Yule bwana ni mtu wa peke yake sana. Sana sana sana. Haya, Haji Manara. Haji Manara ni mtu ambaye anaonekana katika mpira wetu ameleta mchango mkubwa sana. Si umeelewa mpaka hapo? Na yeye heshima yake lazima afanye nini? Apewe. Si umeelewa mpaka hapo? Mtu ambaye amefanya kitu kikubwa lazima heshima yake afanye nini? Apewe.